Kwa hivyo leo tuko hapa juu ya kuanzisha hii kulaunch hii funding through ile inaitwa Funguo program, na Funguo program na hii pia Green Catalyst program ile tumepatiwa, UNDP imepatiwa pesa na embassy kutoka Finland, na pia Funguo tumefanya kazi na European Union na serikali ya wilaya, yani FCDO. Tuko hapa leo kuanzisha huyu mradi wa kupatia pesa kazi ya vijana na kina mama na wale watu hawajiwezi. Funguo imekuwa inafanya kazi na serikali na kujaribu kutafuta wale wanaanza biashara ile itasaidia vijana na kina mama, kwa sababu tunajua kuna shida kubwa sana ya ajira kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivyo tunatafuta wale vijana wako na biashara lakini hawezi kufikiwa, hawezi kwenda bank ama kwa watu wengine wale wanapatiana pesa kupata kazi yao, kupata fedha ya kuanzisha hiyo biashara.
Nambiza, Coordinator for Development Cooperation in the Finnish Embassy, Godfrey, our very successful investee of previous Funguo calls, dear media representative, really happy to be here to launch the fourth call for application under the Funguo program. What began as a pilot 4 years ago has evolved into a cornerstone of Tanzania's startup ecosystem, and I think it exceeded all our expectations that we had for this program. Since the beginning, Funguo has become this fundamental pivotal accelerator, providing essential technical assistance and funding.
Lakini kwa nature ya sekta yetu sisi ya misitu ina watu wengi sana ambao pengine inaweza sio rahisi kuwapata vijana pamoja na wanawake ambao wanajihusisha moja kwa moja kwenye mnyororo wa thamani ya mazao ya misitu. Kwa hiyo kama alivyosema Joseph ni kwamba hata kama akiwa sio kijana mwenye biashara, lakini ile biashara inalenga kwa ajili ya kuwanufaisha vijana pamoja na wanawake. Kwa hiyo tunamkaribisha sana huyu mtu kwa ajili ya kuja kuomba huo ufadhili.
Naomba niwaambie kwamba kilimo ni gharama, ni very expensive. Ukianzia kwenye leba, ukija kwenye mbolea, mbegu, viuatilifu, machinery, ni mradi mkubwa, ni mradi ambao unatesa. Kilimo kinatesa kama uko na hela. Sasa kuja na ruzuku kwa serikali, kuna maumivu ambayo wakulima wamepunguziwa kwenye upande wa gharama za kilimo. Kwa sababu kwa mfano ukisema labda ufanye kilimo hasa let's say kwa bajeti ambayo kwa ekari moja, kilimo cha kawaida tu kwa eka moja unaweza kukuta mkulima inamgharimu zaidi hata milioni 1. Lakini sasa kupitia ruzuku kuna gharama zimepunguzwa.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.